Kazi.
Sasa Mwananchi la leo limeandika Mpina aivaa wizara nzima ya mali asili.
Rabek. Ah, Mpina baba.
Pina bwana.
Mpina baba.
Mpina sasa hivi kagoma kuwavua, anawavaa tu.
Pina sio
Unaona sasa? Yaani kagoma Mpina kuwavua, yeye anawavaa.
Kuwavua anawavaa tu.
Sasa amewavaa vipi? Sikiliza hiyo.
Mwamwiyo.
Ataka bunge liagize kuwafukuza kazi waziri, yani waziri wa mali asili afukuzwe kazi.
Ndio.
Hamisi Lega aende.
Waziri wa mali asili dada yetu,
Maliasili huyo uvuvi huyo.
Mimi nimechanganya.
mali asili ndio Angela Kairuki.
Dada yetu nani? Kairuki.
Apishe.
Yaani kwa kifupi hapa anataka bunge liagize afukuzwe kazi waziri Kairuki na watendaji wote wa wizara hiyo.
Ndio.
Kisa ni wahifadhi wanaonyanyasa wananchi jirani na hifadhi.
Ndio.
Ahoji maelfu ya mifugo iliyokamatwa kutorejeshwa kwa wenyewe.
Sasa
Kwenye wizara ambayo tulikuwa juzi huko.
Mpina anaweza akawa na hoja, lakini pia na wizara pia inaweza ikawa ina hoja, kwa sababu shakamanda mifugo ile, si ndio kuna masuala ya taratibu za kifaini na nini na nini, au wamelipa faini yao mifugo yao.
Ndio. Maana anahoji ile mifugo iliyo maelfu ya mifugo iliyokamatwa kutorejeshwa kwa wenyewe. Sasa anasema na kamati ya bunge ina ripoti, hakuna kilichofanyika sasa kwa sababu wote tumedharaulika. Naomba leo tutoe fundisho, tuitake serikali kupitia waziri mkuu kuwafukuza kazi watumishi wote wa wizara.
Mpaka mfagiaji.
Da.
Yani Mpina anachotaka mpaka mfagiaji kama wanavyosema wao.
Nakwambiaje?
Yaani hataki abaki mtu pale wizarani.
Anataka mpaka mlinzi wa wizarani pale getini,
Yaani kuanzia getini wafyeke mpaka
Fyekelea mbali.
ofisi hiyo tuanze moja.
hata messenger wa barua.
Ah, hujamsikiliza Mpina?
Kama getini mpaka amesema mpaka mfagiaji bwana.
Yaani wote.
Tabaki messenger hapo. Hilo sako la nyanya hawezi kupona ngedere.
Messenger hapa kazi wapi?
Bwana.
Hawezi kupona ngedere ni sako la nyanya.
Wakati wote wanakula mahindi.
Ndio.
Au nanasalia.
Pina bwana.
Sasa Mpina, na wote tunafahamu Mpina alikuwa waziri wa mifugo na uvuvi zamani.
Amekaa pale vizuri sana pale.
Na siku za karibuni amegeuka kama mwiba hivi.
Amesema nini? Sikia
Bana. Sasa hivi Mpina hawavui, anawavaa tu.
Maana unajua alikuwa anawavua kitoweo wakati ule na nini.
Sasa kumbe
ameachana nao.
Sasa hivi yeye anawavaa. Unaona bwana? Sasa anasema waziri na watendaji hao wanapaswa kufukuzwa kazi kutokana na kushindwa kutatua kero za wananchi. Unaona bwana? Sasa kero gani Mpina anasema? Anasema amesoma hotuba ya waziri wa maliasili na utalii Angela Kairuki, lakini hajaona mahala popote ambako swala la mifugo kukamatwa limezungumziwa. Kuna mifugo unakumbuka imekamatwa kamatwa.
Imekuwa ikikamatwa.
Sasa inakamatiwa wapi? Nyumbani kwa mtu au ndani ya hifadhi?
Hifadhini sasa.
Sasa hifadhini si kuna taratibu zake, na ikikamatwa sizipo taratibu.
Zipo taratibu Mpina.
Swali langu mimi mpayapaya, nichukulieni tu sawa bwana, niko zangu Bonyokwa, nimesikia hii habari,
Pale.
Ndio bwana.
nauliza tu, umenifahamu eh? Je, ng'ombe ama mifugo yoyote ikikamatwa ndani ya hifadhi, taratibu gani zinapaswa kufuatwa ili nirudishiwe mifugo yangu, na je zimefuatwa?
Sasa yeye anasema zaidi ya mifugo 11,438 imekamatwa na wafugaji wameshinda kesi mahakamani, lakini haijarudishwa na hakuna kauli yoyote serikali kuhusu swala hilo, jambo ambalo anasema ni kukiuka misingi ya nguzo ya utawala bora na utawala wa sheria.
Ndio. Kama wameshinda kesi mahakamani, sasa waende wakakazia hukumu.
Yani kuna ile kama umeshinda kesi afu bado hukumu haitekelezwi, unaenda kuikazia.
Kwa sababu sasa mahakama ni muhimili unaojitegemea, yaani serikali, bunge, mahakama. Mahakama imeamua katika eneo lake kwa bwana Ando apewe ng'ombe wake. Sasa wewe Kitenge uwatoe ng'ombe wa Ando kwa sababu gani? Toa ufafanuzi au kata rufaa Kitenge nayo basi.
Hilo ni nzuri, labda pengine angeuliza sasa nini kimetokea baada ya hukumu.
Umenielewa?
Aseme nini?
Nini kimetokea? Maana hatuoni utekelezaji wake.
Ndio, ili waziri atujibu kabla tujamfukuza kazi.
Unajua wale
Na tujibu.
wake wazee sasa, unajua wale ng'ombe wakati kesi inaendelea walikufa.
Walikufa.